Sawa.
Hata kama wewe ni rafiki yangu wa karibu, ila siwezi kuambia jambo la hatari kama hili. Utanisamehe sana Amir, ila hili jambo halitakiwi kutambulika na kila mmoja. Kwa hiyo samahani sana.
Tunaumia, haya mengine chuki, tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Haya mengine chuki, information twachukiana. Haya mengine tunalaumiana, tunalaumiana kisa Betika. Unisi mchezo utatuumiza, mengine chuki tunafanyiwa, furaha tumekimbiliwa, haya matatizo tumepangiwa, mengine sisi tunalaumiwa, haya mateso tuna chungu balaa tunaumia, mateso mengine.
Wewe nani? Na kwa nini unafuatilia maisha yangu?
Lakini sifuatilii maisha yako.
Wasemaje? Huingilii maisha yangu na wakati umeingia katika harakati zangu.
Ndio, mimi sifuatilii maisha yako.
We mtoto, mbona unanipanda kichwani? Kalia mimi kimya, usione sikuwezi. Wewe endelea kuingia katika janja zangu, nitakubutua mtoto.
Ila mimi sikuja hapa kwa ubaya.
Kuja kwa ubaya, badala yake umekuja kwa nini? Sinaongea na wewe mtoto, umekuja hapa kwa nini?
Kilichonileta mimi hapa nilikwambia, nimekuja hapa nikukufahamisha uwe mwangalifu.
Unamaanisha nini? Unanichanganya mimi. Nini ambacho nataka kunifahamisha? Hebu kuwa mwazi.
Wakati unatembea, chunga kukatiza kwenye mkutano wa barabara.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Hata mimi sikuelewi, sikukuelewa tu, sijapata hata pointi moja iliyozungumza.
Utanielewa muda ukifika, ila weka maneno yangu akilini.
Akatoka chana akamaanisha nini akisema nisikatize makutano barabara? Kwani kwenye makutano barabara kuna nini kikubwa ambacho mimi sikifahamu? Kuna siri gani ambayo imejificha katika makutano barabara? Na kwa nini iwepo wakati mimi mwenyewe sifahamu? Hili swala itabidi nilifuatilie kwa makini, na likinishinda itabidi nikamuulize kakangu.
Tunaumia, mateso mengine kisa Betika.
Kwani maisha yangu yataendelea kuwa hivi hadi lini? Regrets zanisumbua sana. Hapa suluhisho nadhani kwenda kwa mganga, maana nikienda kwa mganga atanipa dawa na dawa itaniponya, maana hakuna kitu kishindikanacho mbele za mganga. Maana atambua waganga siku hizi wanatambua sina pesa, nikimpa tu pesa atanitatulia jambo langu. Kwa hiyo sasa acha nimfuate mganga, maana nilikuwa kitambo sana kwenda kwa mganga. Sasa itabidi nimfuate mganga nikamwelezee shida zangu, nadhani atazitatua. Hilo ndio jambo sahihi kwa sasa, maana watu wanaweza pata sahihi, wanaweza kushtukia kwa nini mimi niko hivi ama nilimuua Dixit. Huyu mganga atanisaidia ili watu wasambaratishe kila kitu, yaani apoteze kila kitu, ushahidi wote kuhusiana venye Dixit alikufa, kitu chochote kile awasaulishe.
Maana namwamini yule mganga. Sasa itabidi nimfuate nikamwelezea tatizo langu, na nikimwelezea tatizo langu akinitatua, nitarudia mambo yangu. Ila kwa sasa acha nimfuate mganga. Mganga Kitambara lazima leo nimfuate, maana ndo mganga wangu wa zamani. Yaani kama kuna mtu namwamini basi mganga Kitambara, maana yeye ndo amenifanyia kila kitu, hata kwa Milki pia kutekwa ni mimi ndo nilifanya kila kitu. Mganga Kitambara natumaini atanisaidia kama alivyonisaidia, akamfanya Richi na kubadilika kuwa kama mchawi mchawi, maana ile dawa ndio ilimsaidia Richi akawa anayeyuka yeyuka, na akamfanya Richi akamkamata Milki. Hasa sasa hivi itanibidi nifuate huyo mganga Kitambara ili akanitatulie na hili. Sitanibidi nielekee huku kilingeni kwake, na naenda sasa hivi, hata sipitii kwetu wala wapi, naenda sasa hivi hapa hapa nitokapo tu naenda tayari kwa mganga Kitambara ili akanipe dawa na hakikishe dawa naitumia na naponya kila kitu, nasaulisha kila moja kama nafahamu na nini. Mara maswali yaliyoulizwa juzi hapa na Amir, nadhani huyu jamaa ameanza kujishuku kama kuna mtu alimwambia kuhusu hichi, maana mimi nakumbuka watu wengi sana walikuwa wanafahamu kwamba mimi nagombana na Dikshit. Sasa itanibidi niwasomeshe kila kitu hao, wajifanya sana wajanja watu. Sasa leo watanitambua kwamba mimi Arasia sijaishindwa. Yaani katika mambo yangu mimi huwaga sina mchezo, yaani sicheki cheki. Sasa kwa sasa hivi nielekee kwa mganga Kitambara, nadhani yeye ndo atanisuluhishia kila kitu.
Mimi Arasia ninaumia, nimeoa mtu
Je, ni rafiki yangu, umefikia wapi na ile mpango nilokuambia?
Mpango gani huo Neli? Mbona mimi sikuelewi?
Si ule mpango wa kuhusu wewe na Amiri.
Ah, kweli. Kiukweli mimi Amiri niliongea naye, lakini ananipeleka huko akinirudisha huko. Ni kama anajua kama mimi nampeleleza. Hiyo story afadhali niachane nayo tu. Sababu kuna siku hiyo nilikutana na kakako, nilikuwa katika matembezi yangu nikifuatilia hiyo issue ya Amiri. Sitawahi sahau katika maisha yangu chenye alinijibu.
Wewe alikujibu nini kwani huyo kakangu?
Wataka kujua? Sasa ngoja nikusimulie kilichonisibu.
Miana kisa betika unisi mchezo ni chuki na chuki
Ni vizuri nimekutana na wewe Arasia. Nataka uwe mbali na mdogo wangu.
Oya we, jana nilikuwa tu nakusubiria uingie kwenye 18 zangu, lakini leo ukaingia kwenye mifumo yangu.
tunafanyiwa ni furaha.
Anga anga zangu sipendagi mtu aingie, lakini wewe umejifanya hamnazo ukajiingiza. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Alafu wewe wakuja niambia mimi nimemzuia kakako, sijui unamwambia kakako namfundisha kakako michezo mibaya. Kwa mimi nilimtuma kakako anifuate au mimi nilimshika miguu kama kufungia kwangu chumbani kamwambia usitoke. Wewe oya wewe, kwani shoga? Mwanzo angalia, acha kujifanya kimbelembele kama mwiko pilao. Na ukiendelea tena ukirudia tena kunisimamisha simamisha barabarani kama hapa, nitakutembezea kichapo. Mimi mwanzo sikuzaliwa na familia, mimi sina faga familia, ndio maana sitambui uchungu wa familia. Na ukiendelea kujiingiza kwenye 18 zangu, nitakupiga mpaka ujute kuzaliwa. Swajifanya mtoto wa kike, tawezana. Hasa wewe endelea, uingilie. Ukiendelea nitakupiga. Narudia tena nitakupiga. Mimi na watu uko saizi moja. Acha nikwambie hivi kitu kimoja tu na ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Wewe ni mtoto wa kike na utabaki kuwa mtoto wa kike. Mwanzo mtoto wa kike unafaa kwa jikoni sema wapika. Sasa sikia, siku nyingine ukinisimamisha hapa na mambo yako ya kijinga, ni aidha nikuonyeshe ama tuonyeshane. Sio chukulia poa niweze. Sasa angalia, wewe kwangu tu, wewe kwangu mchumba tu, Zuchu, unaiga chochote. Yaani mimi naeka naeka. Sasa rudia tena. Acha kunionyesha meno yako. Mimi siuzi dawa mswaki hapa ama sionyeshi mambo ya maonyesho hapa. Sijatembezea maonyesho hapa. Kwa hiyo angalie, mimi hapa nakuonya. Hili yani onyo. Sitaki na sitaki, na ukirudia nitakupiga. Nakumbuka kitu kimoja, wewe bado mtoto wa kike tu, mchumba mmoja. Zuchu nini unataka kupiga?
Ndivyo ilivyokuwa rafiki yangu.
Ila pole sana rafiki yangu kwa kilichokukuta. Ila napaswa usife moyo. Ila itabidi umpambanie ndugu yako, maana ile ni damu yako. Maana damu ni nzito kuliko maji. Kwa maana ukifa moyo wewe, nani atampambania mwingine?
Ila kweli, lakini wewe nikifikiria ile tukio lililotokea ile siku, na nakata hadi tamaa kumsaidia hata kama ni ndugu yangu, nitafanyaje sasa? Na nikijaribu kumwambia na nipeleka huko kanirudisha huku, kwa maana ni mtoto mdogo, yeye ndo mkubwa.
Wewe hupaswi kujali, maana yule ni ndugu yako na ni bado ni mtoto mdogo.
Sawa rafiki yangu, nitajaribu kufanyia kazi ushauri wako.
Sio ufanyie kazi kwa kunijibu kwa maneno, bali nafaa uonyeshe kwa vitendo.
Sawa, nimekuelewa, nitajaribu kufanya kwa vitendo.
Sawa, kama umenielewa rafiki yangu. Ha.
Tunaumia, hatutaki kusema, tunaumia, tunaumia, hatutaki kusema, tunaumia, tunaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana, oh, sana. Haya mengine tunachekwa, eti kisa mali tumezipoteza. Mama baba ametukimbia, amefariki ametuacha, mimi na kaka twapambaniwa sana. Ah, tunajipambania sana. Kakangu ni shujaa, atatuokoa kwenye nchi, atatulinda na kutuokoa na mabaya yote. Kaka atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Kaka, kakaangu tulinde, information siku zote. Yani namaanisha umbea umezidi mtaani na chuki zote. Haya makosa ninayopitia, thamani kubwa nimezikimbia, haya yote ninaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana, tunalaumiana sana. Haya mateso balaa tunayopitia, magaidi wametuharibia, siku za shujaa zinakimbiwa, haya yote tunaachiwa sisi, twapambanie binadamu. Binadamu sio watu, siku zote atakumaliza. Binadamu wengine ni wabaya, wanachuki na watatumaliza.